Kwa mara nyingine tena, producer maarufu kutoka nchini Kenya ameweza kutengeneza headline nyingine kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kufuta ngoma ya rapa mkubwa sana kutoka Marekani 6ix9ine, nyimbo ya Goba ambayo ilifanya vizuri sana na ikachukua tuzo mbalimbali na ikatengeneza headline kama zote. Rapa huyu alitoa ngoma hii nzuri na ambayo ilitengeneza headline kama zote, lakini unfortunately Magix Enga kutoka Kenya alidai kwamba 6ix9ine ameiba copyright za ngoma za biti yake, kwa hiyo akaamua kuchukua maamuzi ya kufanya prosesi za kumfutia ngoma yake hiyo kwenye ukurasa wake wa YouTube, na akaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuandika hicho alichokifanya. Lakini pia hata hivyo, baadhi ya mashabiki kwenye mtandao wake wa Instagram wamemjia juu na kuhisi huenda anatafuta kiki kupitia jina la 9 kwa sababu ngoma hiyo maybe ilikuwa imefutwa tayari kwa sababu ambazo ziko sizo ambazo yeye ameendelea kuzitaja, kwa hiyo anatia ama anasafiria upepo wa kiki hiyo. Ikumbukwe kuwa Magix Enga sio mara ya kwanza kumfutia msanii ngoma yake kwenye ukurasa wa YouTube. Tunakumbuka pia aliwahi kufanya hivyo hivyo kwa Harmonize kutoka hapa kwetu TZ. Kipindi hicho Harmonize alikuwa ameachia ngoma yake ya Uno ambayo ilitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii na ikatrendi kinoma sana, na Magix Enga akaamua kuifuta ngoma ile kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake Harmonize kwa madai kwamba Harmonize alimuibia beat. Of course hatukujua ni kitu gani hasa walichoweza kujadili pale kati mpaka ngoma ya kwake mtu mzima Harmonize ikarejeshwa tena, na hiyo ni baada ya kuwepo kwa vuta nikuvute za muda mrefu kidogo, lakini wakaamua kuresolve. Of course tulisikia mpaka story ambazo zilikuwa zikiendelea kusemekana kwamba ilifikia mpaka hatua Magix Enga akachukuliwa hatua za kisheria, sheria ikafata mkondo wake, lakini mwisho wa siku meneja wa kwake Harmonize aliweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na ishu hiyo na kuweka wazi kwamba hawakufanya chochote, ila Magix Enga mwenyewe aliamua kuirudisha ngoma hiyo baada ya kuona kwamba haina maana kuendelea kuifutia kama hizo. So kwa mara nyingine tena Magix Enga ametengeneza headline nyingine kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho ambacho amekifanya, na hii ni baada ya kuifuta kwenye ukurasa wa YouTube ngoma ya Goba kutoka kwa rapa mkubwa sana kutoka nchini Marekani anayekwenda kwa jina la 6ix9ine ambaye alitengeneza headline nyingi sana baada ya kuvunja record mbalimbali kupitia ngoma yake hiyo ya Goba, na hivyo kukawepo na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course Wakenya wengi kwenye comment section wametiririka na kudai kwamba wanamfahamu vizuri Magix Enga ni mtu ambaye anapenda sana kusafiria upepo ama kiki za wenzie pale tu zinapotokea. So obviously pia atakuwa anatafuta kiki kupitia jina la kwake 6ix9ine ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake hiyo ya Goba. Hata hivyo pia kwenye posti yake nyingine Magix Enga amewauliza mashabiki, je, arudishe ngoma ya rapa huyo ama aendelee kumminyia hivi? Kuna baadhi ya mashabiki pia wameendelea kusema kwamba wanaamini ni kiki na anasafiria upepo kwa sababu yawezekana ngoma hiyo imefutwa na YouTube kwa sababu ambazo sizo ambazo yeye Magix Enga ameendelea kuzitaja, na yeye Magix Enga ameamua kutembea na upepo wa kiki hiyo. Lakini pia kitendo cha yeye kusema atairudisha ngoma hiyo bila ya kuombwa msamaha wala chochote kimezidi kuwafanya watu waamini kwamba huenda anajua ngoma imesharudishwa na anataka pia kupitia kiki hiyo hiyo kusema kwamba 9 ameweza kumwomba msamaha na kuamua kuirudisha ngoma hiyo. Of course ukipita katika peji ya kwake 6ix9ine kuna chochote ambacho ameongea kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Magix Enga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu wengi kumhusu Magix Enga, lakini hata hivyo Magix Enga ameonekana kuenjoy na kufurahia kila kitu ambacho kinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, cause ameendelea kuposti na kuongea issue zake nyingine nyingi, huku pia akiendelea kuwasisitiza watu kwamba wasicheze na watu kutoka kipande cha Kenya 254, kwa sababu mara zote wanakuwaga very serious na issue zao, Na hawataki utani kwenye mambo yao, na ndio maana pia alichukua uamuzi mzito wa kuweza kuidelete ngoma ya Goba kutoka kwake 6ix9ine ambaye ni rapa mkubwa sana kutoka nchini Marekani, baada ya kuona kama anavunja sheria kwa kumuibia biti yake, biti ambayo yeye ametumia muda mwingi sana kuiandaa, alafu yeye kizembezembe aje kuichukua. Of course, swali ya watu wengi wanajiuliza Goba, maswali ya watu wengi wanajiuliza 6ix9ine alikutana vipi na Magix Enga, ama ilikuwa vipi akaweza kuipata hiyo biti ya kwake Magix Enga, kwa sababu kwa maelezo ya Magix Enga hajatoa ufafanuzi wowote kuhusiana na vipi ambavyo aliweza kuipata biti hiyo yeye 6ix9ine na kuweza kuitumia. Of course, kwa upande wa Harmonize tunakumbuka aliwahi kuweka wazi kwamba Harmonize aliwahi kwenda studio kwake na alikuwa na studio session, ambapo pia wakati akiendelea kufanya mziki aliweza kuisikia hiyo biti na akavutiwa naye, na mwisho wa siku kuamua kuitumia kwenye ngoma yake. Lakini baada ya kuona ameitumia bila ridhaa ya kwake Magix Enga, ndipo alipochukua uamuzi mzito wa kwenda kuifuta ngoma hiyo kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake Harmonize, na ni kitu ambayo pia ilitengeneza headline kama zote kwa kipindi hiyo na kuwafanya watu wengi wazungumze vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hiyo. Back to the point, wengi wanataka Magix Enga atoe ufafanuzi kwa namna gani 6ix9ine aliweza kuichukua biti ya ngoma yake ya Goba kutoka kwake Magix Enga, kwa sababu yeye kadai biti hiyo ni ya kwake na copyright zote anazo na ana ushahidi kwamba 6ix9ine ameiba kile kitu kutoka kwake. Watu wameendelea kumdemand vitu vingi sana Magix Enga, lakini ameonekana kama vile kutokujali na kuendelea kusema kila kitu ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake. Hata hivyo, kwa wiki kama mbili, kwa siku kadhaa hivi ameendelea kutafuta attention za watu wengi mara nyingi sana kwa kulopoka vitu vingi sana, kitu ambayo wengi wanahisi ni mwendelezo wa kutengeneza kiki na attention, kwa sababu maybe kuna kitu kikubwa sana ambacho anatarajia kukifanya siku za hivi karibuni, na ndio maana pia ameendelea kutengeneza kiki ili kutafuta namna ya kuendelea kutrendi. Niwakumbushe tu, siku chache pia zilizopita alitengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema anataka kumsaini msanii mkubwa kama vile Diamond Platnumz katika record label yake, kitu ambayo pia baadhi ya media iliweza kuripoti na akaja juu kwa kusema kwamba media za hapa kwetu Bongo zinamuogopa Diamond Platnumz, ndio maana pia wanakuaga wanatoa taarifa wakimfavor, kitu ambayo pia ilizidi kutengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii na ikazungumzwa na watu kwa namna nyingi sana. Of course, mashabiki wengi sana walikuwa provoked na kauli yake ya kusema anataka kumsaini mtu mzima Diamond Platnumz katika record label ya kwake yeye ya Magix Empire, ambapo pia alitaka kumsaini sio Diamond Platnumz tu bali pia wasanii wengine wa Wasafi Media ama Wasafi Record Label. Alitaka pia kuwasaini katika Magic Empire kwa madai kwamba Kenya wanalipa vizuri sana na wasanii hawa kutoka TZ katika record label ya Wasafi watanufaika zaidi watakapojiunga na record label ya Magic Empire, kwa sababu anaamini kwa upande wa Kenya malipo ni mazuri kuliko ambayo wameendelea kuyapata hapa kwetu TZ, na akatamani kuwasaini. Of course pia tuliweza kuona design fulani kama Diamond Platnumz alikuwa provoked na kauli ya kwake Magix Enga, kaongea vitu vingi sana, semekana pia mpaka alifikia hatua ya kumzuia S2 Keys ambaye producer ambaye anaandaa nyimbo nyingi sana za watu wa WCB ama Wasafi, kamzuia kuzungumza na Magix Enga, kitu ambayo pia ilimkera Magix Enga na akajikuta anazidi kuongea vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiendelea kulalamika kwamba watu wengi wa karibu wa Diamond Platnumz wanamuogopa sana Diamond Platnumz na wamekuwa wakiishi under his shadow na kuact kama vile wapo happy, kumbe wana huzuni ya kutosha tu kwa kile wanachodai kwamba wanahofia kupoteza ugali wao na kama hizo. So again pia ametengeneza headline nyingine baada ya yeye kusema ngoma ya Goba kutoka kwa 6ix9ine, rapa Mkubwa kutoka nchini Marekani ni ya kwake na ameweza kuidelete kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake 6ix9ine. Imekuwa ni headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiamini ni kutafuta kiki na attention ili tu aendelee kuzipa msukumo kazi ambazo ameendelea kuzifanya. Of course kuna baadhi ya mashabiki wanasema Magix Enga anataka kufata nyayo za wasanii wengi hapa Bongo ambao wanakuaga wanatengeneza kiki na attention ili mambo yao yaende. Of course ni vingi sana vinasemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, hivi ni vichache tu kati ya vingi. Labda nikusihi wewe mtazamaji, endelea subscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupatiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lezela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.